Shughuli.
Kabisa. Asante kwa kunitembelea siku ya leo, nimeshukuru na bado ndaweka bidii nikijimarket hii kazi polepole mpaka nifungue kampuni siku moja.
Na unaambia nini wale mafans wa Kifaru TV, maana wako wengi?
Naambia mafans ya kwamba kama uko na talent usilalie, jaribu hiyo talent itoe nje, at least ikusaidie mahali. Hiyo ndio kitu najaribu kuwahimiza vijana wengi.
Na wanasema vijana pia mjitume, maana mambo ya mihadarati haisaidii, mambo ya kunywa pombe na anasa tuwache, maana sisi tujitume. Na uko kadi?
Niko kadi already. Kadi niko nayo sure bet kabisa.
Wewe mwenyewe unajua yule ambaye utakuwa unamchagua.
Najua huyo mtu atakuwa na ndampitia.
Tia bidii, maana kitu ya kukaa kwa nyumba ni sufuria. Si tunakuombea dua, alhamdulillah. Otherwise bye for now. Nyonga hiyo kitu. What up, what up? It's Kifaru TV here, a home of infotainment. Leo hii tuko sehemu za Kakamega, Kakamega Town. Wanasema karibu na majengo ya Kambi Somali. Have you been to Kambi Somali? Leo hii niko na mgeni ambaye anapiga shughuli safi. Ukiangalia background ni mambo tu ya art. Anafahamika, atakuwa anatuambia anaitwa nani na nini tutakuwa tunamuitaita. Otherwise make sure una subscribe, una follow, then you like and make sure you leave a comment. Alafu unajua your support ni muhimu, maana sisi ndo Kifaru TV na hatuwezi kuwa Kifaru TV bila nyinyi. Bila kupoteza muda ama wakati, wacha tuite mgeni wetu. Mgeni wetu atakuwa anakuja kuja maeneo. Mgeni, karibu karibu. Mambo vipi?
Njema sana.
Aha, jina ni nani?
Jina natambua kama Milo the Artist, Milo the Artist.
Anaitwa Milo the Artist. Mbona Milo the Artist?
Hiyo ndio jina sasa ya kazi sasa, hiyo ndio jina sasa nimejulikana kufanya kazi.
Anasema anaitwa Milo Arts. Unafanya nini ndugu yangu?
Mimi sasa upande wangu mimi na deal na upande wa uchoraji na kupaka manyumba na kuchora maandishi. Hiyo ndio my professional.
Anasema profession yake sana sana ni kuchora mambo hatari hatari. Anafanya shughuli safi na ukiona ni kijana ambaye ni mchapakazi. Amepocket hapo, unaweza dhani cameraman ukimulika hapa ni kijana anaunda pesa silently. Atakuwa anatuambia hii kazi alianza lini na nini na nini na mbona akachagua Milo Arts na kufanya shughuli kama hiyo. Ulianza lini ndugu yangu?
Hapo hii kazi mnamo nilianza mwaka wa 2017 wakati nilikuwa nafanya mjengo hapo awali na nikaona hiyo kazi ni ngumu sana, pesa mnanyanyaswa, nikaanza kuingia kwa uchoraji polepole, nikaamua sasa hii ndio itakuwa shughuli yangu. Sasa ndio nikashika polepole tu hivyo mpaka sasa hivi. Yeah.
Umesema 20?
2017.
2017 were you born? Hata cameraman hakuwa amezaliwa 2017, mnamo wa 2017. Unasema ni shughuli ambayo mwenyewe ulikuwa unafanya mjengo alafu ukajitoa ukasema lazima nijitume.
Ndio nikasema hapa hivi nikaona ni kwanza nilikuwa inspired na rafiki yangu mwingine ambaye alikuja siku moja kunitembelea na akaniambia.
Rafiki yako anaitwa nani? Shout out that guy.
Anaitwa Samuel Onyango, Mjaluo kutoka Homa Bay. Ya, sasa akaniambia, ndugu yangu, na ningekushauri kama uko na hii talent, jaribu hamisha hii talent yako, itakusaidia mahali.
Na je, ni Onyango eti ndio alimpiga upato na kumtia pale eti jamaa sasa ati ajitweke atoke kwa wache usingizi na aingie kujitafutia. So far so good. Ni kazi ulifanya through observation, ulisomea ama kulikoni?
Hii ni talent tu nilizaliwa nayo.
Na ulifanya nini shule ya upili ama shule ya chuo kikuu?
Okay, nilifika katika kidato cha nne na hapo ndio masomo yangu nilitimiza, ndio sasa nikatoka hapo nikaanza maisha sasa.
Kumbuka anaitwa Milo Arts. Ni kijana ambaye gulamu fulani polite, mali safi. Ukiangalia kijana amejituma, anajituma, anapiga shughuli ya uchoraji ili tu kukimu mahitaji. Una mke ndugu yangu?
Mke niko naye.
Wake wangapi ama watoto wangapi?
Niko na mke mmoja, watoto watatu.
Ameenda sasa. Wale ambao watakuja eti waseme ha, tunataka namba yake, tunataka namba yake, hayuko kwa soko tafadhali. So Kama ni kazi tu takuwa tunaweka namba yake pale chini, na ni si mambo ya kumkatia nini. Ni kijana ambaye anasema ako professional wise na analinda kazi, hataki mambo ya mapenzi na mambo ya nini. Unajua wale wanadada wengi wao wanadondokea wanaume ambao wanajituma, vijana black, tall and handsome. Sasa shughuli hii ukifanya, je, umepitia changamoto ile?
Nimepitia changamoto mingi, unakuta customer unamwambia bei lakini anakuambia pesa ingine hata yenye haiwezi kusaidia. Anakuambia anakuongelesha rough mbaya, lakini unajaribu pia kadri uwezekanavyo mnambembeleza so that akupatie hiyo kazi.
Sasa unawaambia nini watu kama hao?
Watu kama hao nawaambia tu ya kwamba lazima tusapotiane. Mimi nahitaji hiyo pesa yako kidogo, pia wewe unahitaji services zangu. Sasa inabidi tusapotiane tu at least ndio tufike mahali pe tunataka tufike.
Na bila kupoteza muda, kameramani, ukiangalia shika, utashika ile mchoro. Ukiangalia hii ni mambo shughuli ambaye kijana anapiga, yani shughuli safi, shughuli ambayo imeenda shule, yani amebobea kazi. Kameramani, utakuwa unamulika mulika ukiangalia, yani ni shughuli safi. Sasa ukisema kwa mfano hii inaenda na shilingi ngapi? Kama yule mwenye ako Kifaru TV anataka kuichukua, anaichukua na shilingi ngapi?
Hii inafaa ishukue na shilingi 10,000.
10,000 pesa taslim. Maana mbona 10,000, mbona si 5,000, 3,000, 2,000?
Ajui iko na kazi na inakula time pia. That's why inakuwa hivyo hiyo charges.
Sasa unaona hii ni natoka kwa shilingi 10,000 taslim, pesa ambayo ni wanasema Kenya shillings. Unakuja unampromote kwa sababu shughuli hii ametoa time yake, amejinyima, maana achore kitu safi hii. Ukiona huyu ni Bill Gates, right?
Ah, huyu ni client wa fulani hapo. Rafiki yangu alisema anachora wazungu ndio awapatie kama zawadi.
Ah, huyu anakaa kama Bill Gates, mbona sioni kama Bill Gates?
Sasa uende ni kama anafanana kama Bill Gates lakini si yeye.
Na mimi nikisema unichore mimi vile jinsi nilivyo hivi, utanichora?
Na smart sana, lakini sasa kwa mtu kama wewe najua sasa bei ndakuondia yako at least. Sitakuwa kama hao watu wengine hao madosi wale wenye wamegobea.
Sababu wanasema ni hustler, a hustler for a hustler. Tulikuwa tuko pilika zetu tukasema kijana lazima tu promote, kijana lazima kazi tuisukume kwa social media, maana ni kazi ambayo imeenda shule, hata mwenyewe unafurahia. Hata pia ako na chombo la usafiri, ukiangalia chombo cha usafiri amepiga hapo rangi mbili tatu mbili nne. Hata sasa hii alikuwa anaelekea pande za Egypt. Imagine anaenda Cairo Egypt kuchukua ndege, maana ati anaenda kutengenezea Prime Minister kitu fulani hapo. Otherwise tunasema heko kwako, endelea kupiga shughuli, maana kitu ya kukaa kwa nyumba ni sufuria peke yake. Otherwise zidi kusupport, kwa tunaweka namba yake, ama wanakupata vipi kwa social media?
Namba yangu ndio nimepost huko.
Na unajitaje vipi Facebook, mtandao wa Twitter? Je, uko kwa mtandao wa Twitter nini na nini?
Na niko tu FB peke yake najiita Milo Frederick.
Unaitwa nani Facebook?
Milo Frederick.
Milo Fredrick. Go and follow that guy. Angalia baadhi ya kazi ambayo amefanya na itakuwa best. Otherwise, shukran kwa wakati wako, endelea kupiga shughuli.
Kabisa. Asante kwa kunitembelea siku ya leo, nimeshukuru na bado ndaweka bidii nikijimarket hii kazi polepole mpaka nifungue kampuni siku moja.
Na unaambia nini wale mafans wa Kifaru TV, maana wako wengi?
Naambia mafans ya kwamba kama uko na talent usilalie, jaribu hiyo talent itoe nje, at least ikusaidie mahali. Hiyo ndio kitu najaribu kuwahimiza vijana wengi.
Na wanasema vijana pia mjitume, maana mambo ya mihadarati haisaidii, mambo ya kunywa pombe na anasa tuache, maana sisi tujitume. Na uko kadi?
Niko kadi already. Kadi niko nayo sure bet kabisa.
Wewe mwenyewe unajua yule ambaye utakuwa unamchagua.
Najua huyo mtu atakuwa ndampitisha.
Sema ni siri kama M-Pesa pin. Otherwise tutakuwa tunafungia hapo. Shukran sana, tia bidii, maana kitu ya kukaa kwa nyumba ni sufuria. Si tunakuombea dua, alhamdulillah. Otherwise bye for now. Nyonga hiyo kitu, super director.